Majukumu ya utumishi wa umma haswa katika ngazi hizi kubwa kubwa za uongozi huwa na tafsiri kama mbio za vijiti. Naamini wote shuleni tulicheza mchezo wa mbio za vijiti, na zenyewe huwa ni fupi fupi tu, mita 100 100, anaenda anachukua kijiti anampa mwingine, anakuja mita 100. Kwa hiyo haitakiwi ukae sana mpaka usahau udhanie mkoa ni mali yako. Unawekwa kidogo alafu unaenda kwingine, na kwingine nako ukaonyesha umahiri alafu unaenda kwingine. Ndio maana mimi huu mkoa wa 4 sasa. Kwa hiyo jukumu letu sasa, mimi jukumu langu ninapopokea kijiti ni kukimbia kwa kasi ili nisiangushe timu yangu, maana timu iko pembeni inashangilia, kimbia, ongeza, hivyo hivyo. Sasa nini kinatakiwa pale? Ni nyinyi washangiliaji wangu kushangilia vizuri ili niongeze spidi. Lakini tukianza kwa kusema huyu ndio kapokea, hawezi huyo, mama mama mama, tunashindwa. Hapo tunafanyaje? Hapo kweli tunashindwa kweli. Lakini kazi yenu nyinyi sasa ni kuweka hamasa na chachu itakayomuongezea positive energy mkimbiaji wenu kukimbia na kufikia ushindi. Na kama nilivyosema katika salamu zangu nilizozitoa siku ya kwanza nilipowasili Kagera, uongozi ni dhamana, lakini ni dhamana ambayo kazi ile hufanyi peke yako, unafanya na wenzako. Leo ameondoka Mheshimiwa Chalamila, lakini viongozi wengine wote mpo. Yupo katibu tawala wa mkoa, wapo waheshimiwa wakuu wa wilaya, viongozi wa chama wapo, viongozi wa taasisi mbalimbali wapo, wataalamu mpo, viongozi wa dini wapo, lakini wazee wenye busara na hekima zao wa Kagera pia mpo. Kwa hiyo kazi yangu mimi ni nyepesi sana, kwa sababu siji kutunga jambo jipya na kuja kuungana na nyinyi kutekeleza ambayo yalikwisha pangwa, tuyafanye yatokee na ikiwezekana yatokee kwa haraka zaidi. Na amezungumzia hapa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, team leader na wafuasi, team leader na followers. Wenzetu wazungu wanasema if you don't have followers then you are not a leader. Kwa hiyo mimi ni team leader. Kama sina wafuasi nyuma yangu, mimi sio team leader. Kwa hiyo nawaomba sana ndugu zangu, tuungane pamoja, tushirikiane ili nafasi yangu ya kuwa team leader iwe na maana halisi ya team leader. Naombeni sana ushirikiano wenu. Ni jambo la kawaida sana kupata wasiwasi mabadiliko kama haya yanapotokea, lakini niwatoe wasiwasi haswa wananchi wa Kagera. Naomba niwathibitishie Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan anayo mipango mikubwa sana na Kagera. Anataka kuona makubwa yanatokea Kagera na anataka kuona maendeleo ya kasi yanafanyika Kagera. Kwa hiyo mimi niwathibitishie wananchi wa Kagera, Mheshimiwa Rais anatumbukiza fedha nyingi Kagera na anataka kuona mipango ile aliyoitumbukizia fedha inatokea na inatokea kwa wakati, bila kuambiwa kulichelewa kwa sababu 1, 2, 3, taratibu za manunuzi zilichelewa, sijui kitu gani kilichelewa, eneo lilichelewa kupatikana. Hapana, hayo hayana nafasi, kwa sababu kama mikoa ya wenzetu wakipewa fedha sasa wanatekeleza sasa, na sisi hatuna wajibu kutekeleza sasa. Na ninaamini kwa uwepo wa chama chetu chini ya uongozi madhubuti wa Mheshimiwa Karamagi mwenyekiti wetu, kwa uwepo wa viongozi wetu hawa wengine, sisi watendaji wa serikali tutapata usaidizi makini wa kuhakikisha miradi yote inatekelezwa kwa wakati. Niwathibitishie wana Kagera kwamba stendi yetu itajengwa, soko litajengwa, barabara zitajengwa, chuo kikuu kitajengwa, bandari zitaendelea kupanuliwa, lakini na miradi ya boost itajengwa kwa wakati. Hayo ni kwa uchache tu, lakini mengine mengi yatafanyika na yatafanyika kwa wakati.
Na moja, mimi huwa si muumini wa kuongea sana, mimi huwa ni muumini wa kutenda sana. Na ninaamini wasaidizi wangu mmepiga piga simu kule Morogoro kuulizia huko mziki huo unaokuja vipi, na ninaamini wamewapa jibu moja tu, huko bwana, kazi kazi, hapa ni kazi kazi, hakuna hadithi. Lakini niwaambie wana Kagera kwa uwazi kabisa, ninaamini siku tena mtakapoambiwa naondoka Kagera, mioyo na yenyewe itasinyaa kwa mimi kuondoka Kagera, kwa sababu hata nikiishi hapa miezi 6 tu itatosha watu kusikia mziki kwamba Kagera kazi inaendelea. Wengi walikuja hapa wanajeshi, si ndio? Wote waliokuja hapa wanaume, si ndio? Sasa huyu mwanamke halafu sio mwanajeshi, maana yake nini? Kazi kazi. Na kwangu mimi hii nayo naiona ni promotion. Asante sana Mheshimiwa Rais kwa kuniheshimisha. Walionitangulia wengi wanajeshi, walionitangulia wote wanaume, lakini nimekuja mimi mwanamke na sio mwanajeshi, nimekuja kupiga kazi. Wanawake wenzangu, oye! Haya, hapa ni buti buti, kazi kazi, buti buti, si ndio? Haya, wote kwa pamoja, wanawake na wanaume, kazi kazi, buti buti, kazi kazi. Mimi nilikuwa naangalia hesabu nyepesi tu, maana unajua ukitaka kujadili uchumi lazima uende kwa namba. Tunalima kahawa, ni zao lenye fedha sana. Wanatorosha wanauza kwa kilo shilingi 500, si ndio? Tungeuza ndani ni kilo shilingi 2000 hadi 1850 kama ume, si ndio? Bei elekezi iko hapo. Sasa kama umeuza kitu cha 1800 au cha 2000 wewe ukakiuza kwa 500, si umebaki na robo kwenye hesabu yetu huku? Robo tatu yote imepotea. Tukitajwa sisi masikini, ni kweli masikini au kuna mahali tumeharibu? Kuna mahali tumeharibu. Sisi si masikini wala sisi sio wavivu. Wanakagera sio masikini na wala Wanakagera sio wavivu, ni wachapakazi kweli kweli. Na ndio maana ukiitazama Kagera yote unaiona ya kijani, si mikoa yote ina kijani kote. Wanalima sana, wanafanya kazi nzuri sana. Hayo mengine ni matokeo na yatakuwa tu. Kagera ni mkoa mzuri mno, ni mkoa wa kupigiwa mfano, ni mkoa ambao una fursa nyingi sana. Tunapata mvua za milimita 600 hadi 2000. Hizi ni mvua nyingi sana.